Time I speak to Pastor Ezekiel, he tells me how you're just a wonderful wife. Your husband loves you and believes in you. And we thank God for that. Sio wanaume wengi wanasifu bibi zao, si mnajua hivyo tu. Sasa ukiongea na wengine akwambia huyu ananisumbua, huyu kelele, huyu nini, but Pastor Ezekiel loves his wife na anasema bibi yake anampatia amani. Na asante mama kwa hiyo, nundu iye tasia hiyo mwana muuka na ataende mwaitwe. Mwana witu ti museo. Titunge ngai mubea. Nipende kumwambia alikuwa ametoka atarudi kidogo, but if you are of God, kama wewe ni wa Mungu, lazima upitie mambo mingi. Na kwanza unajua kuna zile ngazi katika maisha. Yeye alifika ngazi ingine. Na hapo vile unainuka ndio shetani na yeye anafanya nini? Anainuka, anajaribu kukuleta wapi? Chini. But you know what? The devil has never won anywhere. Shetani hajawahi kushinda hata siku moja. Mimi niliona vile ilifanyika nikasikitika sana. And you know, the wife is very humble, very soft wife. Yeye ana mambo mingi, lakini fitina ya watu, naambia Pastor Ezekiel, mimi nimeona mengi kwa hii dunia, lakini hata haya yake yalikuwa mengi, but God stood. Na yule anapigana na Mungu, God is no respecter of man. God does not respect any man. You play with God, he has your life in his hands. He can do whatever he wants with you. So I want to thank the lawyers. Thank you very much. Thank you for standing with Pastor Ezekiel. Tuliambiwa kuna watu hawezi kucheza nao kwa hii dunia. Daktari wako na lawyer wako. Those are two people that you should stay with in very well in life. I want to thank you so much for standing with our brother. Na sisi tunamuombea. Mimi nimeenda kwake, nimeona. Let me tell most people, watu wengi hata kanisa, they rely on sadaka. You cannot rely on sadaka as a church. Any little you get, you must invest back. Tuliona shida wakati wa corona. Corona, muliona kanisa mingi zilifungwa kwa sababu most of the churches could not maintain the pastors. But the church should be able to invest back so that it can take care of its wafanyikazi wake. Mimi nilienda nikashtuka sana ile mambo niliona huko. Na yeye kazi.